Ui, kuna vitu zingine huwa nasikia na chizi. Kuna vitu zingine huwa nasikia nywele zangu zinasimama, hii matuta inasimama. Ha. Ehe. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. To those ones who are watching me for the very first time, please take a second, click that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. My good people, my amazing people, I have been away, and while I was away, I know you missed me so much. I know, because most of you have been in my inbox wananiuliza, Felicia, ulienda wapi? Ulienda wapi? Yesterday, two of my fans walini DM wakaniuliza, Felicia, na mbona umetulia hivi? Na yesterday, little did I know, mambo ilikuwa imechemka mahali, because one of those two fans wenye walini DM, mmoja aliniuliza, Felicia, na umepotelea wapi siku hizi hatukuoni YouTube? Nikamwambia I'll be back, nitarudi tu very soon, nitarudi tu. Mwingine akani DM after 2 hours akaniuliza, Feli, na mbona umetulia hivi na mambo inachemuka? So mimi sikuwa nimejua mambo inachemuka na wapi. Mimi nikiwa nimelala, nilikuwa nimejipea nini ka break ka like a month ndo ni resume back. Nimeona hii mwezi haitaisha. Honestly speaking, hii mwezi haitaisha. Some of you mlishare life fulani ya Latifa kwangu. Kuna one of my fans wakati Oga Obinna alitumaniwa, there is something yenye mnaita gift, but kumbe wengine mlishaona kitambo. Na wewe mnajua kumulika. Team baby na team baby wa baby. Aki, to be honest, leo niliwafulia kofia. Si mnaona hata matuta imesimama leo sina kofia. Niliwafulia. To be honest, niliwafulia. So, one person alini DM akaniambia, there is a comment nimeona somewhere, and these people wenye walitumanishia Oga Obinna ati ni gift wamemtumanishia. I saw it 2 weeks ago. I think, is it 2 weeks ago ama 3 weeks ago? It's less than a month. Mwezi haijaisha wakati hizo gift zilitumanwa. Alafu kabarua kakaandikwa hapo, majina ikasomwa. Na imagine this person, one of them, okay, among these people wenye walitumanishia Oga Obinna hiyo nini gift, I think some of them were genuine, wengine I think walikuwa ni show off. Okay, hatuko hapo, nilikuwa nimeleta hiyo, ilikuwa it was a by the way juu I've realized there is some things you people pia nyinyi huwa mnaonanga kutoka very far. So, niambie mnataka kuangushia baby accounts amefanya nini? I can apologize on our behalf. Niambieni, baby amekosea wapi? Ati mnataka kumwangushia accounts? Amekosea wapi? Huyu msichana mbona anawakula kichwa? Mbona anawakula vichwa kwanza, especially wa mama? Wa mama. Nataka msikie hii video mniambie shida ya wamama ni gani ati mnataka kuangushia baby accounts? Sikiza hiyo video mniambie kuna ni nini inaendelea.
Mumalize. Hata nyinyi mnaona nyinyi ndio mnamaliza demu wa Facebook. Continue, nyinyi mfinish, mumalize. Mumalize. Amebaki tu kidogo hivi aishe akuwe forgotten. Just continue finishing her. Nyinyi mumalize mkiwa na Tigress. Wewe, Victoria Mima, Tigress, Labin Kawanga, who else? Luna Eve, Latifa, at least Latifa siku hizi Latifa ameanza kurudi, ameanza kutoka huko kwa udelulu, amerudi normal. Nyinyi ndio bado mko mashort wire pale.
No weapon formed against baby shall prosper. Mumesikia? Habari ndo hiyo. No weapon formed against baby will ever prosper. Ama baby na baby wa baby. Acha nizicombine hivyo. Mmesema ni madelulu. Ni madelulu, si ndio? But you, nyinyi ndo masimbas. Ati mnataka kuangushia baby accounts. Now I get the point.
Where ile place yenye watu, there is somebody mwenye alisema like eti patieni huyu msichana 3 months atarudi hapa na pay bill. Since then ni miezi ngapi imepita? Ni miezi ngapi imepita kutoka hiyo time eti tumpatie? Mpatieni 2 weeks, mpatieni 2 months, mpatieni 3 months atarudi hapa na pay bill. Huh? Now I get to understand. Sasa ndo naelewa. Haikuwa statement tu. Hadi ma WhatsApp groups mmeform. Mumeform ma WhatsApp groups, mnataka ku bring Bebi down by all means. Yaani mnajaribu all means possible. Mnataka kurudisha huyu msichana chini. Do you think you will manage it? Amwezi. Amwezi. Na if you think these are the accounts zenye zinalisha Bebi. These are, kama mnafikiria ni hizi accounts zenye mnataka kumwangushia ndo zitamrudisha nyuma. That one will never happen. Why? This girl akona a genuine support system. Get this from me. This girl akona a very genuine support system. Mnafikirianga ni hizi accounts zinamlipa? Whatever anapata kutoka kwa hizi accounts ni nini zinaitwaje? How can I call them? Let me call them hata snacks tu. Brand ndo huwa inalipa huyu msichana. Mnanielewa? Ati mnamwangushia accounts. After kuangusha accounts, tuhame. Tutoke kwake. Hatubanduki ngo. Hatubanduki. Kila kitu ile yenye mnaenda mna nini mnapanga huko nyuma kuagiza ni lazima itajitokeza na itajileta hapa. Lazima itajitokeza, itajileta kutoka hapo mahali penye mlikuwa mnaipanga na itarudi hapa. Utakuja kuiona hapa. I know most of you hamjawahi amini kila kitu chenye kinawasumbuanga. Can I tell you two reasons as to why nyinyi wamama hawajai hili kutoka kwa hii story? Wamama hawajai kubali kuachilia demu wa Facebook, yani akapumue na amani. Yani wanatafuta all means possible wahakikishe like demu wa Facebook haonekani anywhere. She's here to stay. Before niwaambie the reason as to why she's here to stay. Bebi is here to stay. Hakuna mahali penye anaenda. Bebi haendi anywhere. And we are always behind her. Tuko nyuma yake. Fanyeni chenye mtafanya. Fanya chenye mnataka kufanya. Bebi haendi mahali. Ako hapa to stay. Watu huomba. Na maombi yenye watu huomba. Maombi yenye watu huomba. Haiwezi wapatia amani kwa hizo mikutano zenu hapo kwa hizo magroups zenye mmeform. Ati mrudishe chini eti karibu anaisha. Anaisha. Imagine wakati mnafikiria Bebi anaisha, that's when anaendelea kushine. That's when anaendelea kupata companies, more companies, many companies to work with. That's when Bebi ana sign deals zenye nyinyi heal and move on. Kubali na msonge. Na msijifanye hamjasikia kwamba Oga Obinna amesema walishaoana kitambo kwa ile song ya Forever. Msijifanye hamjaona hiyo video. Msijifanye hamjaona hiyo clip. Reason number one as to why hawajai heal, hawa mama hawajawahi heal. This girl is very young. Wanashangaa like, how? Mbona huyu msichana anashine hivi na ni msichana mdogo? A small girl with a big God. God first. Yes. Reason number two as to why wamama hawajai ili waachane na Bebi, waachane na maisha ya Bebi, wamsupport genuinely, wanajifanyanga wako hapo lakini wanajifanya wanamsupport, lakini in the real sense they are not there to support Bebi. Watu wamevalia ngozi ya nje ni ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hamjawahi kubali na hamjawahi heal na hamjawahi accept like Oga Obinna decided to choose demu wa Facebook over you wa mama wenye mnajifanya mko na nyashi sijui mko na nini.
Matako doesn't bring anything on the table. Okay? Brains matters. Nanga vile huyu msichana anakuanga smart. Very smart upstairs. Si smart only physically na venye ana dress. Very smart upstairs. That's why even the mashemejes wanampenda. Right from those people who are very close to Oga Obinna, they really love Demu wa Facebook very much. Demu wa Oga Obinna's family loves Demu wa Facebook very much. Leave alone the kids. Hamjawahi kubali. Women, heal and move on. Hey, hakuna kitu yenye itabadilika hapo katikati. Nothing. Nothing will ever change. Nothing will ever change. Hizo mikutano zenu enda mkapange huko, alafu tena zinaturudia hapa, tunapata mpaka chenye mlikuwa mnaongea kwa hiyo mikutano. Ati Madelulu, Tigress, Victoria Mima, Hadasa. Eh? Ati Queen Latifah amefanya nini? Shangazi amefanya nini? Na nimekuja kugundua like ile kitu yenye huwa inawasumbua nyinyi wanawake, ile entitlement yenye mko nayo. Mimi niko na namba ya Omosh, mimi niko na namba ya Oroba. Huh? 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 Hiyo ndo entitlement yenye imewapea kiburi hapa nje. Ati juu Oga Obinna huwa anachukuanga video zenu anaekanga kwa inaitwaje? Kwa Instagram stories. Now mnaona like mko na free ticket, free entry. Mko na nini? Mko na free ticket. Free entry to where? Sitaki kujaza, mtajijazia mniambie wako na free ticket ama free entry to where? Ya kuingia wapi? You have no access. Let me tell you this for free. This is social media. Whatever you post, naweza iona ikanifurahisha nikarepost. Nika upload nikaeka kwa WhatsApp status yangu. The message yenye ilikuwa kwa hiyo, lakini wakati mtu anakuja kurealize like, huh? Huh? Ati juu mlibuy gift, sijui mbona roho inanisukuma niongee. Sijui roho. You people. Mi nawaambia kuna vitu zingine wanasikia, nikisikia tu hivi nasikia nywele zinanisimama. Ha? Yaani nasikia kutetemeka. Lakini do you know how many people Demu wa Facebook wana inspire hapa nje? Mnajuanga? Mnajuanga? Mnajuanga ile support system yenye Demu wa Facebook wako nayo? Ha? Mnafikiria kumsafishia hizo accounts ndizo zitamleta chini? Hey. Mtaziangusha kama mtaangusha, of which I'm sure 100% you can't manage it. If not 100%, then 99.999% hamwezi. Na if only mtamanage, that will not be the end of us supporting Demu wa Facebook. Si atafungua ingine na tutaanguka hapo. Kwani iko nini? Allah, kwani ni kesho? Ni kesho. Nataka mniambie ni kesho. Kama mnafikiria Demu wa Facebook tutamwachilia, hatumwachilii. Tuko na yeye, tuko nyuma yake bamba tu bamba hadi kieleweke. Nilikuwa nimenyamaza, nimetulia somewhere. Nafuta upepo. Then boom, all of a sudden boom, mambo inachemka. Voice notes za WhatsApp. Yaani mko jealous like mbona Hadasa ako too close to Demu wa Facebook. You people. Hihi. Eh? Heal and move on. Please, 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 please. Heal. Heal haraka haraka, move on. Accept. Accept like there is nothing will ever change. Kubali tu yaishe. The grace that lifted Demu wa Facebook from hapa chini ikamweka mahali penye imemweka, haiwezi mwachilia.
Why? This girl is very disciplined. Is very disciplined. Sijaiona huyu msichana akikosea mtu hapa kwa mtandao. Achana na hii umbea. Umbea ni kitu yenye demu ya Facebook huwa wanatoanga kwa mtandao. Aendagi kuchambua maisha ya mtu, aendi kutafuta mtu kwa nyumba yake akamwambia akampatie umbea. Umbea ni ile kitu yenye iko kwa social media yenye pia sisi tunaona. That's what baby anaenda anaichukua, anatuanalaisia, anatuletea. Mimi sijaiona demu ya Facebook akitukana mtu mahali. Sijaisikia demu wa Facebook ako kwa mascandals mahali. Mbona mnamchukia? Mbona mnamchukia? Ati juu mnatafuta means za kumrudisha chini? Hamwezi. Hamwezi. Subscribe to this channel kama huja subscribe. A lot more is coming. A lot. A lot is coming. Subscribe, like, share, turn on the notification bell. Tupatane kwa next video, but nasikia nywele yangu imesimama, nasikia natetemeka, nasikia jasho inanitoka. Huu. Tupatane kwa next video. Sasa niko hapa na nyinyi bamba tu bamba. Akina Michael's daughter. Niko na nyinyi hapa bamba tu bamba. The way I used to respect you. Now I withdraw my respect. I completely withdraw my respect. Tupatane kwa next video. Bye bye.